Basi ndugu waheshimiwa wenzangu wote, pamoja na vikundi ya waimbaji na artists wa hapa Kisii, hamjambo? Hamjambo tena. Abantu ba minto mbuyamore, mbuyamore naende. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye no muya chinga kichionzi. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza ninamshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa katika mji wa Kisii ili tuweze kushirikiana na kuwasaidia wasanii na waimbaji na artists waweze kupata mahali wanaweza kufanya recording, ndio biashara yao na talanta zao ziweze kwenda mbele. Na mimi nimefurahi sana Bwana Rogers Onyancha ambaye amepanga hii na hawa vijana wa Kisii, pongezi. Pongezi Bwana Deputy Governor. Deputy Governor wetu wa hapa Kisii, nataka niseme pongezi sana kwa sababu Haya, nimesikia tuko pamoja. Nataka niseme asante sana. Sio mara yangu ya kwanza kufika Kisii, nimekuja hapa mara nyingi na nitazidi na kuja hapa Kisii kwa sababu sisi ni marafiki, sisi ni washirika, tunafanya kazi pamoja. Sawa sawa. Juzi karibu mwezi moja nilikuwa hapa Kisii Polytechnic. Naliwaeleza ile mambo tuko nayo hapo ya kupanua hiyo college, ndio vijana wengi zaidi waweze kupata nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, kwa sababu tuko na mpango kubwa ambayo inahitaji vijana wengi kwa mpango ya Big Four, ndio tuweze kusukuma taifa letu mbele. Na wakati tunafanya hivyo, the youth and the young people and young women of Kisii must be part of the big army we are building for the transformation of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa hapa juzi almost 6 months or a year ago kuanzisha ile barabara ya kutoka Nyachenge pale kupitia Tabaka kwenda Ogembo. Hiyo barabara inaendelea. Nilikuwa kwa ndugu yangu Alpha, vile mumesikia barabara ya kutoka Omoringamo kwenda mpaka Ogembo, hiyo barabara kilomita 75 inaendelea. Hapa chini Kisii, hapa chini tunafanya dualing ya barabara ya daraja mbili hapo chini. Tunafanya barabara pia ya daraja moja hapa chini kuhakikisha kwamba mambo ya Kisii Town inaendelea kwa njia na taratibu ya sawasawa. In the process, tuko katika process ya kukamilisha the 1.5 billion shilling project ya maji ya Kisii Town. We are in the final stages kukamilisha hiyo mradi. Nataka vile vile niwaambie ya kwamba ile mradi ya maji ya Bunyunyu ambayo serikali imeweka zaidi ya bilioni 6, ile changamoto na matatizo tulikuwa nayo sasa tumemaliza, na hiyo project in the new year tutakuja kuianzisha rasmi na Mheshimiwa Rais, ndio watu wa Kisii na Nyamira waweze kupata maji zaidi, kwa sababu that is our plan, kuhakikisha ya kwamba mbali na barabara tunazojenga, mbali na mambo ya stima ambayo tunasukuma, mbali na hiyo mambo ya maji, tunahakikisha ya kwamba transformation ya Kisii County na Nyamira County inaenda mbele wakati Kenya inaenda mbele. Tunaelewana? Nikiwa hapa Kisii, nataka vile vile niwaeleze ile mpango ya kusukuma stima iende mashinani Iweze kusaidia kina mama na vijana wengi zaidi. Katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao tuko na bilioni 2.2 ya Kisii County, na nia yetu ni kuunganisha watu wengine 40,000 kwa huduma ya stima in Kisii County. Ni mnanielewa? Kwa sababu hii giza lazima tuondoe, na nia yetu, nazungumza kwa sababu ni Jumapili, nia yetu ya kuongeza mataa na kusukuma stima ni kuongeza mwangaza, ndio shetani ashindwe. Mnajua shetani anapenda mahali iko giza, si namna hiyo? Sasa tukiweka mataa kila mahali, kila mahali, kila mahali, shetani atahama na tutakuwa na amani. Ama ni aje watu wa hapa Kisii? Tuko pamoja? Ningependa kusema vile vile, because we are a caring people, kwa sababu sisi ni nchi, ni serikali, ni watu ambao tunajali watu wanyonge. Tuliamua kama serikali ya Jubilee ya kwamba mayatima, walemavu na wazee wa miaka 70 na kwenda mbele lazima tuwaweke katika mpango wa cash transfer, waweze kupata pesa kiasi kila mwezi. Na hapa Kisii bajeti yetu ni shilingi milioni 600 mwaka huu, na tunataka kuwafikia watu 25,000 ambao tutawapatia pesa kila mwezi, wazee, wakongwe, walemavu pamoja na mayatima. Na mimi ningependa kusema vile vile hawa wazee wote na wale wote walio katika hiyo program pia tumewatengea pesa ya kuwalipia bima ya afya ya NHIF ili wakiwa wagonjwa waende hospitalini na gharama ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Na watu 25,000 will be in that program in Kisii County. Na mimi nataka niulize viongozi wote, niulize machiefs na assistants wao na wazee wa mitaa na wale wa nyumba kumi, kama kuna watu ambao wanafaa kuwa katika hiyo program na hawajasajiliwa, tunataka kila mmoja wao asajiliwe, kwa sababu we do not want to leave any deserving case behind. We want to move together. Tunaelewana watu wa Kisii? Hiyo ndio mpango yetu, na tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi tukienda mbele. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya wasanii na waimbaji na artists, watu ambao wako na talanta mbalimbali, ili tuwashike mkono badala ya kusafiri kwenda Nairobi kwenda kufanya recording, hiyo recording ifanyike hapa Kisii. Ile pesa nyingi ya kusafiri nayo muweze kutumia katika mambo ya kujiendelesha mbele. Kwa hivyo mimi nauliza serikali ya kaunti ya Kisii na rafiki yangu Deputy Governor yuko hapa, ili tuweze tushirikiane pamoja ili kusaidia wasanii hawa na waimbaji. Nimesikia nyimbo zenu ni nyimbo nzuri sana, na mkipata msaada wa kuwa na studio ya kuweza kurekod, mnaweza kuendesha talanta zenu mbele, mkitusaidia katika kuhamasisha Wakenya na kupeleka taifa letu mbele. Everybody counts in Kenya. Hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwenzake. Hakuna biashara ambaye ni bora kuliko ya mwingine. Nyinyi mnanielewa? Juzi nilikuwa kule Kitale kwa sababu manamba wamepanga magari kwa abiria kwa magari ya watu wengine, mpaka wao wamenunua gari yao wenyewe, na nilienda huko kuwasaidia. Nilikuwa hapa Kisii kufanya harambee ya bodaboda. Leo nimefika hapa kufanya harambee ya wasanii. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi naelewa hasla ni kufanya nini, na watu wengi wananipigia makelele ati huyu deputy president anaenda sijui kwa manamba, sijui kwa watu ya bodaboda, sijui kwa wasanii. Mimi nataka niwaambie, muwache madharau. Biashara ni biashara.
Mtu ya kuuza mboga ni mfanyabiashara, boda boda ni mzazi, ni mfanyabiashara, msanii ni mfanyabiashara, manamba ni mfanyabiashara. Kama wewe uko na kazi kubwa, huko na ofisi kubwa, usidharau biashara ya Mkenya mwingine. Ama namna gani, my friends? Tunakubaliana? Hata hawa mahasla ni wa Kenya na wanahitaji msaada na wanahitaji tuungane pamoja na wao, kwa sababu ajira asilimia kubwa Kenya iko katika small micro and small enterprises, zile ambazo ni ndogo ndogo ndio inaajiri Wakenya wengi zaidi, na ni lazima tutafute a structured manner how we are going to support our artists, our informal business people, so that we can formalize their business, encourage them so that they can grow our economy and prosper our country. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale wananipigia kelele wawache makelele, wakuje tuungane, tusaidie Wakenya wengine. That is our responsibility and that is our business. Tuko pamoja? Tutashirikiana watu wa Kisii, tutaelewa, tutaenda pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki kusema sana, mimi ninataka niseme nimefurahi kufika hapa. Mimi nimewaeleza ajenda yetu kama serikali ya Jubilee, na hiyo ajenda ni kazi ya muhimu ya kubadilisha Kenya. Nataka niwahakikishie watu wa Kisii, katika serikali ya Jubilee tumehakikisha ya kwamba mambo yenu, mahitaji yenu, miradi yenu ya maendeleo iko katikati ya mipango ya serikali yetu tukienda mbele. No part of Kenya will be left behind. Kisii County will be at the forefront as we discuss matters development and matters transformation of our nation. Tunaelewana? Na nyinyi msiwekwe wasiwasi na watu wenye siasa kidogo kidogo. Hii Kisii yote sisi kama Jubilee ni watu wangwana. Si ni kweli? Kule 2013 mlipigia ule mtu ya kitendawili 75%. Hapa juzi tukagawana 50-50. Si namna hiyo? Hii 2017 tukagawana 50-50. Lakini katika serikali ya Jubilee, kwa kutambua urafiki wenu, kwa kutambua ushirika wenu, tumehakikisha ya kwamba serikali ya Jubilee muko na sehemu ya kutosha katika serikali hii. Tuko na mawaziri, Matiang'i yuko pale, tumempatia kazi. Obure yuko pale, tumempatia kazi ya naibu waziri. Tuko na PSS watatu karibu wanne. Tuko na Solicitor General, tuko na Chief Justice, tuko na Comptroller of Budget, tuko na madirectors wengi na machairman, kwa sababu tunatambua urafiki wenu, na hivyo ndivyo tutakavyoungana tukielekea mbele. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Hiyo ndio maneno ambayo nataka niwaeleze, na Kenya hii tutasukuma mpango hiyo iweze kwenda mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize wana Jubilee, kwa sababu sisi wote tuko hapa, tumeelewana na tunataka tuendelee pamoja. Mimi nataka niwaulize, leo nilikuwa kanisani kule Kericho na mhubiri alihubiri huko mambo ya Yakobo 5:8 na 9. Tunaelewana? Nyinyi kama wana Jubilee mnajua iko makelele mingi kule kwenye magazeti, wamejaza fitina, wamejaza porojo, wamejaza uchochezi, eti Jubilee iko shida hii, Jubilee iko shida ile, Jubilee sijui iko mgawanyiko hapa, sijui pale. Mimi nataka niwaambie hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais na kiongozi wetu na mimi tuliamua ya kwamba liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, siasa ya ukabila na chuki na mgawanyiko haitakuweko tena katika taifa letu la Kenya.
Na tulianza 2012 tukahakikisha ya kwamba ile chuki na ugomvi wa siasa ambayo iliendelea na ukabila kwa miaka nyingi Kenya hii tuiweke kikomo. Na hivyo ndivyo tulifanya. Jubilee hatukuunda kimakosa ama kwa kubahatisha ama kwa karata ya pata na potea. Tuliunda Jubilee makusudi kuunganisha Wakenya na kuweka mipango ya maendeleo ya kubadilisha Kenya. Na kwa miaka 7 sasa, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tumeona umoja wa Wakenya. Siasa ya ugomvi na chuki na ukabila tumeipunguza kiasi kikubwa. Tumeweka mambo ya maendeleo mbele. Hapa Kisii tunajenga barabara kilomita 400 mpya. Tumeweka stima kutoka watu 30,000 2013, sasa tuko na watu 75,000 wako na stima. Na tumepanga mwaka huu na mwaka ujao tuongeze watu wengine 40,000 kwa huduma ya stima. Kwa hivyo sisi tuliamua, na mimi nataka niwaambie mapema mchana, hatuwezi kurudi nyuma kule kwenye siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Hatuwezi. Sisi we are marching forward with the transformation of Kenya, with the unity of the nation, with matters transformation, development and progress for our nation. That is where we are going. So I want to tell the prophets of doom and those who are engaged in the business of sowing seeds of discord in our party that they are wasting their time. If they imagine for a moment that we are going to go back where we came from, I want to tell them for free that we are not going backwards to the politics of hate and ethnicity and tribalism. We are marching forward with the unity of Kenya and the progress and development and transformation of our nation going into the future. Mnanielewa watu wa Kisii? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisii, wale watu wanapeleka maporojo kwa magazeti na kupeleka vitina na kwa magazeti na kupeleka mambo ya chuki huko kwa magazeti, nataka niwaambie tafadhali andikeni maneno ambayo inajenga Kenya. Kama mnafikiri ya kwamba eti mtavunja chama ya Jubilee ati ndio mturudishe kwa siasa ya chuki na ugomvi na ukabila, mimi nataka niwaambie sisi sio wajinga. We know where we have come from, we know where we are, we know where we are going. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi na Jubilee nzima tunajua mahali tunaenda, and we are committed to the unity of Kenya, and we know the danger of the politics of hate and tribalism and division, and therefore we are careful and we are prepared to ensure that Kenya moves forward. Nataka niwaulize wale watu wa Jubilee ambao wamesajiliwa na kuwa recruited kuvunja na kuendesha propaganda kwa Jubilee, ati oh, sijui iko kikundi hii, sijui iko kikundi ile. Mimi nataka niwaambie hawa wajipange, warudi kwa chama, ama hii ni nchi ya demokrasia, waamue, wanaweza kujipanga kivingine, lakini the rest of us will continue to forge the unity of the nation, the progress and development and transformation of Kenya as we move forward as a party. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? We cannot build the politics of Kenya on personalities. We must build the politics of this nation on national political parties. That is how we are going to speak to issues, and we are going to speak to programs, and we will avoid ethnicity and personality cults. We must move this country forward. And I am determined As we are determined in Jubilee, as President Uhuru has given us the direction that we must move together to secure the future of this nation through unity, progress, transformation and development. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi nimefika hapa Kisii na nilikuwa ni mzuri niwaambie wale wako huko na wachochezi. Na kwanza mimi nataka niwaambie watu wa Jubilee, niwasomee Biblia. Leo tulisomewa kanisani, tukaambiwa nyinyi nanyi, Yakobo 5:8, ninyi nanyi vumilieni na msimame imara, kwa sababu Mwokozi amekaribia kurudi. That is what the scripture said today. Na vile vile ukisoma mstari wa 9 inasema, ndugu zangu, msinung'uniane. Don't grumble. Msinung'uniane, kwa sababu mkinung'uniana ninyi mtahukumiwa, kwa sababu hakimu yuko mlangoni. Kwa hivyo wana Jubilee, mimi nataka niwaeleze Yakobo 5:9, msinung'uniane, msije mkahukumiwa, hakimu yu mlangoni. Kwa hivyo tujipange, tuache siasa duni ya mgawanyiko, tuungane, tupeleke taifa letu mbele. Watu wa Omogosi, tumekubaliana? Tumekubaliana tutatembea pamoja. Mnasema tuendelee kusaidiana na mahasla hawa, tujenge Kenya hii pamoja, eh? Tuungane pamoja, sio? Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa na tutahakikisha kwamba ile jengo ambayo mmetuitia hapa tufanye, tutashirikiana pamoja. Mimi nataka tufanye harambee hii kwa dakika chache. Haya, eh? Okay. Nasikia tayari katika accounts ya vikundi muko na shilingi milioni 3.5. Hebu wapige makofi. Haya, na mimi nimetumwa na Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amenituma na shilingi milioni 1 kwa hapa, na mimi nimeleta vile vile shilingi milioni 1 iko hapa. Sasa yote ni shilingi milioni 2. Na deputy governor wetu ametupatia 100,100. Wapige makofi. Mama ametufungulia na shilingi 10,000. Asante sana. Na wadosi hao wengine. Mheshimiwa Jose ametupatia 30,000. Wapige makofi. Mheshimiwa Kemosi 30,000. Mheshimiwa Maritim wa kutoka kule Kericho 50,000. Mheshimiwa huyu anaitwa Sonko wa huko kwetu, mbunge wa Belgut 50,000. Mheshimiwa Alpha Miruga 30,000. Ombuya MCA 5,000. Kimla Gilbert Kashuba shilingi 5,000. Chwea MCA 5,000. Irene MCA shilingi 5,000. Obati MCA shilingi 5,000. Ibrahim wa hapa MCA 5,000. Amisi MCA shilingi 5,000. Osoti MCA shilingi 5,000.
Duke MCA 5,000. Milancio MCA 5,000. Joyce MCA 5,000. Mokue MCA 5,000. Rispa MCA 5,000. Betty MCA shilingi 5,000. Atina MCA shilingi 5,000. Na huyu anaitwa Apoko shilingi 5,000. Senator Isaac shilingi 5,000. Asante bwana Senator. Obewa MCA shilingi 5,000. Orondo MCA shilingi 5,000. Asante sana. Nyagoto huyu ni MCA wa huko kwetu na ya Kisii pamoja, shilingi 5,000. Asante sana. Asante my friend, tuko pamoja. Ogari shilingi 5,000. Bishop Samson shilingi 5,000. Butachi shilingi 5,000. Oigara shilingi 5,000. Mkubwa hapa shilingi 6,000. Nyakundi shilingi 6,000. Asante sana. Basi nafikiri tumekubaliana, sio? Asanteni sana. Nyasaye abaseseni.